Asante sana. As usual, I'm Kennedy Songa Songa. Na vile opposition, United Opposition, vile wamesatangaza, mimi Kennedy Songa Songa mbona nipinge? Na kusema tu kweli, nimemiss maandamano mpaka sasa hivi naona. Nataka kumwambia Ruto hivi, Rigathi Gachagua amesema on 16 kama huwezi toa Kanja tunarudi as usual. Tuwezi kuja na ile maandamano ya ufala tulikuwa naye last time. Sasa hii tunakuja na maandamano ya akili. Ndiye Ruto ajue United Opposition ndio imeshika uchumi ya Kenya. Wacha tarehe 16 ifike. Sababu gani na method gani tunakuja naye? Wale wote business community within Nairobi wanatoka Mount Kenya, hiyo siku kifuli ndiyo itakuwa kwa mlango. Kanja watapata pesa. Tarehe 16 Kanjo jipanga kwa kwako. Utakatia nani ticket? Zile magari zinaendanga Western zote. Gari za Wakikuyu, gari za Nyamira ikinatoka hapa hakuna kwenda. Hiyo siku chukua nduthi ya Ruto, hii nduthi ya stima ameleta hii. Kanyaga naye mpaka Western ama Nyanza. Hakuna kitu kingine. Hiyo siku hakuna mtu akupigwa risasi. Tukienda tu hivyo 2 weeks. Hata sisi haya najua wametengeneza pesa ya kutosha. Ruto must go. Na hiyo Kanja. Hata bado naona Kanjo bado anatoa order. Wanasema ati watu wapigwe, wapigwe.
So unamaanisha maandamano yenyewe si kwenda kwa njia, ni kufunga biashara kwa sababu hata economy.
Ni hivyo tu. Sababu gani? Huni Ruto amenona because wanachukua tax yetu wanakula. Bwana, Nairobi peke yake. Hao watu wa Kisumu, Nairobi peke yake. Nairobi hatutaki maandamano Kisumu, hatutaki maandamano Siaya, hatutaki maandamano Eldoret, ni Nairobi peke yake. Hii pesa wanakota hapa Nairobi tu. Hii pesa ya wanakota hapa Nairobi. Hiyo tarehe 16 hizi nduthi zake ndio itafanya kazi. Hizi za stima alileta hizi wezi enda mbali hizi. Hizi nduthi zako zitafanya kazi. Ndugu yangu, I'm telling you the truth, hizi nduthi zako zitafanya kazi. Because we know more about you by now. Tumechoka na mambo yako. Unaona hapa juzi juzi hapa mtoto alipigwa hapa na tear gas hapa. Mtoto karibu amekufa hapo. Alafu somebody people like almost 1 hour, ndugu yangu. Hati kila siku anasema Ruto two term. Ruto two term na karibu ya uwawe. Ndugu yangu karibu auawe. Kwanza leo nimekupata kwa kamera, wacha. Na juzi alienda nini kufanya nini hapa Murang'a? Mbona alienda Murang'a hapo kuchukua kamera na anasema Wakikuyu ni mbaya? Omosh, wewe mwenyewe hutaki Wakikuyu, wewe ulienda nini kufanya? Rudisha kamera. Nimesema rudisha. Ulisema mimi nilipewa minji. Nilipewa because mimi nasema one term. Wewe rudisha kamera ama unipe hiyo, nitakuja kwa studio yako kuchukua hiyo kamera. Si ya Ruto, si ya Sala. Rudisha kamera ulipewa. Mpaka pesa ulipewa rudisha. Kila kitu ulipewa rudisha. Hata viti, nataka kumwambia pastor usijaribu kupewa Omosh viti. Hiyo ni vita hapa. Hakuna mambo ya kubalance. Mtu kama ni two term kule kwa two term. Mtu kama ni one term kula kwa one term. Hakuna ku cross line ya mtu. Almost 1 hour bado na repeat. Rudisha hizo vitu. Sala kikupea well and good. Sala huyo Sala. Yeye ndiye bado analeta pesa hapa Jacaranda. Winnie atusiwe. Wewe umeshaona Jaluo akizaa Oria? Umeshaona Jaluo akizaa Oria? Wapi? Na wanasema sisi nywele ngumu. Na Raila alikuwa nywele ngumu, baada anakuwa baba ya nywele soft.
Ni adoptive son ndugu yangu.
Adopted gani hizo kizungu peleka huko adopted ya matako yako. Hati adopted. Kwani Raila alikuwa na adopt Moria pekee, mbona haku adopt Wajaluo? Hati adopted, adopted, adopted ya nini?
Kuna pia Junet ndugu yangu alisaidia vijana, alikuwa na roho safi.
Nini? Alisaidia gani? Roho safi ya kusaidia Oria si kusaidia Wajaluo. Wacha kutupima bwana. Kwani Winnie anavuta bangi? Winnie anavuta sigara? Anakunywa pombe? Alisema jui huyu mtu. Mbona hakusema jui Winnie? Ajui Junior. Aliulizwa, do you know somebody by the name nani? Sala. Wewe umeshaona Oria anaitwa Okech. Huyu ni conman bwana. Oria gani anaitwa jina O? Ati Okech Sala. Okech Sala nani? Mimi nakumwambia tu kweli ndugu yangu. Hiyo pesa unaletanga hapa Jacaranda, unatembea na watoto wetu kwa barabara. Hata sambo siku moja hao watoto watauana peke yao.
Okech Sala ni kiongozi ndugu yangu.
Anachukua wao vijana juzi walipelekwa hapa nini? Walichukua walipelekwa hapa Nakuru.
Okech
Wakawekwa na nguo. Nguo ya Ruto, wamevaa nguo ya Ruto na deleta ila mrudia na Oburu.
Hati wanasema Ruto two term. Ruto two term wakapewa 5,000 5,000, wamerudi naye hapo.
Mheshimiwa Oketch Salah amebadilisha maisha ya vijana hapa kwa Bunge.
Ya nani? Ya nani?
Mheshimiwa Oketch Salah amebadilisha maisha ya vijana.
Sijakata, hizo ni pesa wamepora. Kwanza hii Trump anafaa mkujie. Trump, just come for Oketch Salah. Kujia Oketch Salah. Uliona vile huyu alikuwa anaitwa Duale alifanya mambo zake hapa. Kwa nini hapa kwa interview? Oketch Salah respect Winnie Odinga. Almost one hour you must respect Winnie Odinga. Huwezi danganya hati ulikuwa unapenda baba yake. Sasa sangwenya wewe. Mimi namwambia tu kweli because kama ni mbaya ni mbaya. Alisema ati yo tulienda huko kuchukua pikipiki, mimi nikachukua minji na yeye alienda kukula kwa Wakikuyu na taki Wakikuyu. Kwanza yeye ndiye alichukua share yangu. Yeye alichukua share yangu. Hizo viti pastor angenipea. Alafu anakuja ukipewa na kuja kuchukua hapo ndio utaniua. Nakuja kuchukua. We piga nduru, Ruto akupee viti. Si unachukua viti za Kikuyu. Na kila siku unasema Rigathi Gachagua ni mbaya, Rigathi Gachagua. Kula kila umbwa kule kwa mlango yake bwana. Mimi mlango yangu ni one time. Leo wameenda Eldoret. Nimeenda. Walipigia simu. Pastor, we ni pastor ya watu wa one time. We ni pastor watu wa one time. We si Yesu Kristo kufia kila mtu kwa msalaba. Kufia sisi bwana. Ati mtu wa two term pia anapanda gari mpaka Murang'a. Ati anasema pastor asante. Asante yake hakufika mbinguni. Hakufika. Na mimi leo inakujibu. Mimi saa hii hata Ruto alete mkutano hapa. Ruto yake naweza kula because nalipa tax. Mama yangu pia analipa tax. Lakini ya pastor hafai kukula. Ile ni yangu. Ni yangu. Kwanza from tomorrow hiyo kamera nitachukua pastor. Akijaribu kutoa nachukua. Lazima respect win. Ati anasema oh, endo bwana ndugu yangu, sijawahi ona Jaluo kama kuoria peke yake. Bwana unitajie Jaluo ameoria. Unitajie. Ati ulisema Kisungu, ulisema aje? Adopted what?
Adopted son ya.
Kwani Raila ndiye alikuwa anajua kuadopt what? Ile siku alikuwa anasoma ya eulogy, ulisikia mtoto anaitwa nani? Okech. Ah.
Oketch Salah ni mtoto wa Raila Amolo Odinga.
Wewe.
Ameonekana naye kwa event mingi ndugu yangu, akiwa na Raila kwa event mingi.
Ameonekana nani? Hebu come up again. Alionekana nani?
Ameonekana na Raila Amolo Odinga mara mingi kwa shughuli mingi sana za kiserikali.
Wakikuwa wapi? Wewe ulikuwa na Kalonzo ni baba yako. Wewe Kalonzo ni baba yako. Wewe mwenyewe Kalonzo ni baba yako na ulikuwa na yeye. Oketch Salah, fanya mambo zako ndugu yangu. Fanya mambo zako lakini
Oketch Salah akiwa Sudan, akiwa Dubai amekuwa na Raila Amolo Odinga. Akiwa hospitali India amekuwa na Raila Amolo Odinga. Kwa event mingi sana za Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, marehemu Raila Amolo Odinga alikuanga na Oketch Salah hapa kwa hapa.
sisi kama Wajaka tunasemanga aje? Kama mtu alikuleta kwa boma yako, kwa boma yake for example. Kama mtu alikuleta kwa boma yake amesha kufa, hata wewe unaenda. Yeye pia aende. Sasa nataka kuongea kama family. Tunaongea kama nini? Aende. Na kuna share anapewa. Sponsor watu wa bunge hapa, ukipea watu pesa wanakuja kutusi Winnie. Na this time round mtu atakula maragwe. Lakini ya mwisho ni almost 1 hour, ndugu yangu. Hizo viti na kujia. Si mchezo. Na kamera. Na kamera. Ulisema nilipewa minji na kujia. Sasa nikiuza minji nakaa kwa hizo viti. Nikipiga content na kiadvertise minji nachukua hiyo kamera. Ni ukweli.
Alisema huna akili.
Alisema sina akili, lakini yeye hana akili kuliko mimi. Because hata ile chakula alikuwa anakula pale, alikula kwa tota, angepewa sumu. Angesema nini? Mimi saa hii nilienda kwa State House, alinipiga picha. Nataka yeye pia apigwe picha. Kwanza hii almost 1 hour, andika tu vizuri akipewa kamera, Wakenya waone sangwenya kubwa. Wana msimamo. Arudi tu one time pole pole, acha mambo ya two term. Ukishakubali kuchukua kitu ya Kikuyu, we ni two term. Kweli ama si kweli? We ni one term. Kwanza walipewa nguo Ya one time hapa imechorwa hapa nyuma, ameficha hiyo nguo. Ameficha hiyo nguo. Okanga amekubaliwa kuchukua kila kitu, hata lori. Nataka kumwambia Pastor sante na uniongeze tena kidogo ndugu yangu. Tena niongeze stock because Mosa amenitusi sana pastor. Amenitusi sana, lakini hizo vitu ni zangu, viti ni zangu, hizo viti 500. Pastor kweli vile Mosa ananitusi hapa watu wa one time hapa. Alafu pastor hata kama unampea, nataka watu wa tag pastor. Pastor hata Dennis tuko naye hapa. Yeye ni mtu wangu ya one time.
Ambia pastor nibaie tu spika mbili peke yake
Dennis analia tu speaker mbili. Alafu mimi pia hey, aniongeze tena so tena sema hivi.
ya kufanya campaign. Mimi nasimama kiti MCA.
Hii pesa angepewa Mos ya kununua vitu. Mos ni mtu wa two term.
Alifanya kazi bure.
Hataki wa Kikuyu. Kweli ama si kweli?
Huyo hata sijui kwa nini alimpea.
Hizo kamera tuende.
Ninafaa turudishie vitu za Wakikuyu ni zetu.
Pastor, hizo vitu za Wakikuyu ni zetu. Hakuna tafadhali hapo.
Aende akule kwa Sala.
Kabisa.
Huyo mtu ako na tumbo ya shapeless.
Hiyo kula huko.
Anaitwa Sala.
Kuna Oria anaitwa Salo Okech.
Hata mimi nashindwa. Baba yetu Aida, baba yetu Raila Odinga alitafuta mtu wa kusaidia akapata Sala.
Ya kusaidia. Akapata Sala. Baba Raila Amolo Odinga mahali umelala.
Mtu wa Somalia.
Tulikuwa tunakupenda sana lakini huu mtoto umeniwatuachia hapa. Utuletea hata ndoto tujue kweli wewe ndio ulimleta. Tuletea ndoto kesho. Ama ni aje?
Kwani Raila si ni nywele ngumu?
Hey.
Anaweza tafuta nywele.
Nyele so, wewe umesaona Jaluo akioria.
Hata mimi nashinda.
Aenda huko.
Sala, endo punguze kitambi.
Sawa. Nikimalizia. Nimesikia kama ndugu yangu hapa